Timu za Simba na Yanga zimekuwa zikifanya hamasa kuelekea mechi zao za ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kwa upande wa Yanga tiketi zote zimeshalipiwa na Ghalibu na itakuwa ni siku ya GSM Day. Lakini kwa upande wa Simba wao wamekuwa wakiendelea kufanya hamasa na tiketi zao za mzunguko ni shilingi 3,000, hakuna tiketi ya bure. Lakini Yanga tiketi zimelipiwa na kuna tiketi za bure. Kutokana na hili, Ahmed Ally msemaji wa Simba amewachana Yanga. Yeye ameandika hivi: bosi wako akinunua tiketi za bure maana yake hakuamini na amegundua huna uwezo wa kushawishi mashabiki kuingia uwanjani, ndio maana ameamua kuingia gharama hiyo. Ni feli ya sio swala la kutangaza kwa mbwembwe. Leo rasmi tumehitimisha mjadala wa timu ipi ina mashabiki bora Tanzania. Shabiki bora haingizwi bure uwanjani. Shabiki bora hategemei tiketi ya bure. Shabiki bora hapendi dezo. Shabiki bora hategemei tiketi ya kuongwa. Shabiki bora wa Simba anajiminya kununua tiketi kwa ajili ya timu yake. Shabiki bora wa Simba hata kama timu inamdhamini, lakini yeye yu tayari kuchangia timu yake. Ni bora kuwa na watu 10 uwanjani wenye uchungu na timu yao kuliko kujaza mashabiki wapenda dezo wasiokuwa na mapenzi ya klabu yao. Mashabiki wa Simba, jipigeni kifua kisha semeni ninyi ni shabiki bora na sio mpenda dezo kama nyuma mwiko. Wakati wanasubiri kugombania tiketi za bure, sisi wanalunyasi tuendelee kununua tiketi kwa wingi. Jumanne tukadhibishe ubora wetu, tukathibitishe ubora wetu. Hii ni nukuu ya Ahmed Ally msemaji wa Simba akitoa neno kuhusiana na Ally Kamwe kutangaza kwamba tiketi zimeshalipiwa na GSM na itakuwa ni siku ya GSM kuelekea mechi yao ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Medeama kuisaka tiketi ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba na Yanga wote wanaingia wakiwa na pointi mbili mbili kwenye magrupu yao. Nini kitatokea ni swala la muda na kusubiri kuona.